Hujambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ametangaza rasmi kutogombea tena ubunge wa jimbo la Ruangwa mkoa wa Lindi katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Ripoti ya siri iliyotolewa na kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa imesema nchi ya Rwanda ilikuwa na udhibiti na mamlaka kwa waasi wa M23 wakati wa operesheni zao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika michezo, Ijumaa wiki hii kutakuwa na mchezo wa mtoano wa playoff utakaozikutanisha timu ya Stand United dhidi ya Fountain Gate, ambapo mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili jioni. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo, na uko nami Resta Faris. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ametangaza rasmi kutogombea tena ubunge wa jimbo la Ruangwa mkoa wa Lindi katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Uamuzi wa Majaliwa umetangazwa leo Jumatano na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ruangwa mkoani humo Abasi Makweta. Mwanahabari Esau Godwin anasimulia zaidi.
Uamuzi wa Majaliwa umetangazwa leo Jumatano na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ruangwa mkoa wa Lindi Abbas Makweta, ambaye amesema Majaliwa amekuja na kusema hagombei tena ubunge. Majaliwa ambaye pia ni waziri mkuu wa Tanzania amekuwa mbunge wa Ruangwa kwa miaka 15 mfululizo kuanzia mwaka 2010, ambapo katika utawala wa awamu ya tano chini ya hayati ya Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli ndipo alipoteuliwa kuwa waziri mkuu. Mapema leo akizungumza na wajumbe wa kamati za siasa ya mkoa na wilaya ya Ruangwa, Majaliwa amewashukuru wananchi kwa kumuunga mkono wakati wote ambao amekuwa mbunge wa jimbo hilo. Waziri Majaliwa amewaeleza wananchi wake kuwa waone mabadiliko hayo ni ya kawaida, akisema kwa tabia waliojijengea huwa hawatengani, akisisitiza mshikamano. Katika hatua nyingine, waziri mkuu huyo amewasihi wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya kuwapa ushirikiano wagombea wote wenye nia ya kugombea ubunge wa jimbo hilo. Hata hivyo, dirisha la uchukuaji na urejeshaji fomu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM za udiwani na ubunge zilifunguliwa kuanzia Juni 28 mwaka huu na limefungwa leo saa 10 kamili jioni. Esau Godwin, Dream Media Habari.
Shukrani sana Esau Godwin kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Lindi. Mbunge anayemaliza muda wake katika jimbo la Lupa, Masache Kasaka, ameipongeza serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika jimbo hilo. Masache ameitaja miaka 5 aliyowahudumia wananchi katika uongozi wake kwa kushirikiana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imewezesha utekelezaji wa miradi mingi ya maendeleo katika jimbo la Lupa. Mbunge huyo anayemaliza muda wake amesema katika kipindi hicho cha uongozi wake ameweza kujenga vituo viwili vya afya ambavyo vinaweza kufanya operation na kuboresha hospitali ya wilaya ya Chunya pamoja na kutatua changamoto ya maji. Zaidi tumsikilize mbunge Masache anayemaliza muda wake akizungumza utekelezaji wa miradi katika jimbo hilo.
Miaka 5 ambayo mimi nimehudumu, lakini na miaka 4 ambayo tumehudumu pamoja na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeweza kutekeleza miradi mingi, tumeweza kutatua changamoto nyingi na tumeweza kupiga hatua ya maendeleo ndani ya wilaya ya Chunya. Sera nzuri za serikali ambazo iko chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunatekeleza ilani ya chama chetu, tumeweza kutengeneza sera ambazo zinapelekea wawekezaji kuweza kuja, teknolojia iweze kuboreka. Kwa mimi niseme katika kipindi cha miaka 5 ambayo mimi nilipewa ridhaa, yale ambayo tuliwaahidi wananchi tumeyafanya zaidi ya 90%. Tumeweza kujenga zahanati mpya 15, tumeweza kujenga vituo vya afya vipya 5, tumeweza kuboresha vituo vya afya ambao sasa vimeweza kufanya operation viwili, lakini tumeweza kuiboresha hospitali yetu ya wilaya ambayo zamani ilikuwa katika hadhi ya kituo cha afya. Leo uchimbaji umeweza kuwa mzuri zaidi na Kwa mara ya kwanza bei ya dhahabu imeweza kupaa katika kipindi chote toka dunia imeumbwa haijakufikiwa. Kwenye upande wa maji tumeweza kupiga hatua kubwa sana. Changamoto iko hapa Chunya mjini kwa sababu tupo kwenye mradi wa miji 28 ambao utekelezaji wake utaanza muda si mrefu. Wilaya ya Chunya tumeweza kujenga madarasa mengi, tumejenga shule shikizi nyingi, tumejenga shule mpya za kutosha, tumeweza kukarabati shule chakavu.
Naam, ni mbunge wa jimbo la Lupa akihitimisha taarifa hiyo kutoka wilayani Chunya. Jeshi la polisi mkoa wa Kagera linawashikilia watu wawili, Kevin Pizoni Mdoloni miaka 42 Mnyiha, mganga wa kienyeji, na Randani Seme Mlomo miaka 64 Mnyamwanga, wote wakazi wa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe kwa tuhuma za kukutwa na viungo vya binadamu. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari mjini Bukoba, kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Sakap Blasius Chatanda ameeleza kuwa mtuhumiwa Kevin Mdolo Juni 17 mwaka huu alikamatwa akiwa na viungo hivyo ambavyo alieleza kuwa mtuhumiwa alihitaji kuvitumia. Mwanahabari Claudi Elias amekuandalia taarifa ifuatayo.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera, Blasius Chatanda, akisema jeshi hilo linawashikilia watu wawili, mmoja akiwa ni mganga wa kienyeji, wote wakiwa ni wakazi wa wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe, kwa tuhuma za kukutwa na viungo vya binadamu. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari mjini Bukoba, Kamanda Chatanda ameeleza kuwa mtuhumiwa Calvin Mdolo Juni 17 mwaka huu alikutwa akiwa na viungo hivyo ambavyo alieleza kuwa mtuhumiwa alihitaji kuvitumia.
Ya Bukoba mkoa wa Kagera, Kevin Python Mdolo alikamatwa katika nyumba ya kulala wageni iliyoko Kibeta akiwa na viungo vilivyodhaniwa kuwa ni vya binadamu, ambapo alikamatwa na mfupa mmoja wa taya la binadamu, kipande cha moyo wa binadamu, kipande cha sehemu za siri za mwanamke, kipande cha kondo la nyuma la tumbo la uzazi la mwanamke. Lakini pia mtuhumiwa huyu alikamatwa na vitu vingine.
Kamanda Chatanda ameongeza kuwa baada ya mahojiano na mtuhumiwa huyo alimtaja Randan Mromo, mtumishi wa chumba cha kuhifadhi maiti hospitali ya Vwawa mkoa wa Songwe, ambaye alisema ndiye aliyempatia viungo hivyo vya binadamu. Ikumbukwe kuwa siku za hivi karibuni waganga wa tiba asili mkoa wa Tabora walisema kuelekea uchaguzi mkuu hawatokubali kushiriki kuwaagua wanasiasa katika njia ambazo sio sahihi, ikiwemo kutumia viungo vya binadamu pamoja na vishawishi vyovyote vya kutaka kumdhulu mtu ili kumfanikishia mtu mwingine. Msimamo huo ulitolewa na mwenyekiti wa waganga wa tiba asili manispaa ya Tabora, Abasi Kigwangala, katika kikao cha waganga hao katika kujadili namna bora ya utoaji wa huduma kuelekea uchaguzi mkuu, wakikubaliana kwa yeyote atakayekiuka hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Claudio Eliasim, Dream Media.
Shukrani sana Claudi Elias kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa Dream Media Habari, na kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Recho Mgala.
Na katika habari za kimataifa, tukianzia huko Rwanda. Ripoti hiyo imefichuliwa na shirika la habari la Reuters, linaeleza msaada wa kijeshi ambao Rwanda liliutoa kwa wapiganaji wa M23, ikiwa ni pamoja na mafunzo na vifaa vya kiteknolojia vya hali ya juu vilivyokuwa na uwezo wa kuvuruga mifumo ya ulinzi wa anga wa jeshi la Kongo lililokuwa limeelemewa, jambo ambalo limepiga jeki waasi hao. Wataalamu hao wamesema hatua hiyo iliwezesha Rwanda kuwa na ushawishi wa kisiasa na kuweza kulifikia eneo la mashariki mwa DRC lenye utajiri wa madini na lililokumbwa na mizozo kwa zaidi ya miongo mitatu. Aidha, ripoti hiyo imeendelea kubainisha kuwa Rwanda iliwapokea viongozi wa muungano wa waasi unaojumuisha M23 katika vituo vyake vya Garbo, Nasho na Gako ambako wapiganaji wa M23 walipewa mafunzo ya kijeshi. Wanadiplomasia wameeleza kuwa ripoti hiyo inatarajiwa kuchapishwa siku hizi za karibuni.
Iliwasilishwa mapema mwezi Mei mwaka huu kwa kamati ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa inayofuatilia mzozo wa Kongo na inayohusika pia na kuweka vikwazo. Ikumbukwe kuwa mwezi Januari na Februari mwaka huu waasi wa M23 walipata mafanikio makubwa mashariki mwa DRC kwa kuchukua udhibiti wa miji mikubwa zaidi eneo hilo la Goma na Bukavu. Na hatimaye huko Khartoum, imeelezwa kuwa mamilioni ya watu wanaokimbia vita nchini Sudani wanakabiliwa na kitisho kikubwa zaidi cha njaa wakati wakitafuta hifadhi kwenye nchi ambazo tayari zina uhaba wa chakula. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP kwamba wakimbizi zaidi ya milioni 4 huenda wakawa hatarini zaidi, na hasa kwa kuwa misaada itapungua katika eneo la Jamhuri ya Afrika ya Kati, Misri, Ethiopia, Libya, Uganda na Chad. Mratibu wa dharura wa WFP Shaun Haggars amesema ingawa wakimbizi kutoka Sudani wanakimbia ili kuokoa maisha yao, lakini bado wanakabiliwa na njaa, kukata tamaa na rasilimali chache kwenye eneo hilo wanakokimbilia. Ukosefu wa chakula na njaa umeendelea kote Sudani, taifa linalokabiliwa na vita baina ya jeshi la kimataifa na wanamgambo wa RFC, ambapo karibu watu 40,000 wameuawa na karibu watu milioni 13 wanakimbia makazi yao. Recho Mgala, Dream Media Habari.
Mtazamaji, huyo ni Recho Mgala katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, Ijumaa wiki hii imeelezwa kuwa kutakuwa na mchezo wa mtoano wa playoff utakaozikutanisha timu ya Stand United dhidi ya Fountain Gate, ambapo mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili jioni. Huyu hapa Brown Mbwawa akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Katika michezo ni kwamba mchezo wa playoff hatua ya mtoano, mchezo wa awali utakaopigwa Ijumaa ya tarehe 4 kati ya Stand United kutoka Championship dhidi ya timu ya Fountain Gate kutoka Ligi Kuu. Mchezo huo utapigwa majira saa 10 kamili za jioni kabla ya mchezo wa marejeano kupigwa Jumanne ya Julai 8 kati ya Fountain Gate dhidi ya Stand United. Stand United wanatafuta nafasi ya kupanda kucheza Ligi Kuu soka Tanzania bara. Ikumbukwe Championship timu zilizopanda ni Mtibwa Sugar pamoja na Mbeya City, wakati Stand United wao walifanikiwa kuwaondosha Geita Gold kwenye mchezo wa playoff na kufanikiwa kumsubiri kati ya Fountain Gate ama Tanzania Prison, ambao Tanzania Prisons imefanikiwa kusalia kwenye ligi moja kwa moja baada ya kuiondosha timu ya Fountain Gate kwenye hatua ya playoff kwa timu za ligi kuu, ambapo Fountain Gate alikubali kufungwa magoli 4-2. Mchezo wa awali Fountain Gate akiwa nyumbani wakitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Tanzania Prisons, na mchezo wa marejeano Fountain Gate akikubali kufungwa magoli 3-1 katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, hivyo Fountain Gate kulazimika kuwafuata Stand United chama la wana. Mchezo huo ambao unatarajiwa kutazamwa kwa ukaribu zaidi kwa kuwa Stand United hawa walishawahi kushiriki Ligi Kuu soka Tanzania bara kabla ya kushuka. Sasa wanatafuta nafasi ya kurejea kucheza ligi kuu kupitia mchezo huu wa playoff. Katika habari za kimataifa ni kwamba michuano ya kombe la dunia ngazi ya virabu hatua ya robo fainali tayari zimekwisha patikana, na timu hizi ni Bayern Munich pamoja na Borussia Dortmund, timu hizi zote zinatokea Ujerumani, lakini pia Palmeiras pamoja na Fluminense, timu hizi zote zinatokea Brazil, Chelsea kutoka England, PSG kutoka Ufaransa, Real Madrid kutoka Hispania na Al Hilal kutoka Saudi Arabia. Hizi ni timu sita ambazo zimetinga hatua robo fainali ya michuano ya kombe la dunia ngazi ya vilabu.
Shukrani sana Brown Mbwawa kwa mkusanyiko huo wa habari za michezo. Na kabla ya kuhitimisha Dream Media habari, ni kukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku ya leo. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ametangaza rasmi kutogombea tena ubunge wa jimbo la Ruangwa mkoa wa Lindi katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Ripoti ya siri iliyotolewa na kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa imesema nchi ya Rwanda ilikuwa na udhibiti na mamlaka kwa waasi wa M23 wakati wa operesheni zao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika michezo, Ijumaa wiki hii kutakuwa na mchezo wa mtoano wa playoff utakaozikutanisha timu ya Stand United dhidi ya Fountain Gate, ambapo mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kamili jioni.
Na huo ndio mwisho wa Dream Media Habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ, na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwaheri.